Haya ni majumba ya watu wenye kuamini Mwenyezi Mungu, na insha Allah Mungu akipenda na sisi tutawakuteni. Hii ndio maana ya dua hii. Na sasa tusome Ikhlasi 5 na sala za Mtume 5 ili tumuombe dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lahu wa arhamhu waskunahu makana fi an-na'im. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunahu makana fi an-na'im. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunahu makana fi an-na'im. In kana muhsina fazid ihsanahu wa in kana musii'a fajuz anhu. Allahumma ati kitabahu biyaminahu hatta tab'athu ila jannatika ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Al-Fatiha. Allahumma ati kitabahu biyaminahu hatta tab'athu ila jannatika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa leo ndo mara yangu ya kwanza nimefika hapa. Kwa hiyo nafsi yangu leo imefunguka kwa kufika mahali hapa, nimefarijika. Na ndicho kilichonileta ni kuona alipopumzishwa basi na kuwasalimia ndugu na jamaa. Yeye mpaka nyumbani kwetu wanapajua, na mama yangu alikuwa akimuita dada. Sielewi walikuwa wanaitana hivyo kwa sababu zipi, lakini mama yangu pia ana nasaba za huku kusini. Sasa sijui ni wapi exactly, wenyewe ndio wanajua sasa. Lakini itoshe kusema leo nafsi imefunguka ya kwangu kwa kufika hapa. Asanteni sana.
Asante sana.